Leshore amechukua nafasi ya Isaac Mwaura kama seneta maalum. Hii ni licha ya kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga kutimuliwa kwake kama seneta baada ya kuasi chama cha Jubilee.
Kupitia tangazo katika gazeti rasmi la serikali lililochapishwa Jumatano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Sammy Leshore amechukua nafasi ya Isaac Mwaura kama seneta maalum. Hatua hii inajiri siku moja baada ya nafasi hiyo kutangazwa wazi na Spika Ken Lusaka baada ya Mwaura kufurushwa na chama tawala cha Jubilee. Hata hivyo, mahakama ilikuwa imesitisha kuondolewa kwake, ingawa uamuzi wa mahakama ilitolewa baada ya kuchapishwa kwa nafasi hiyo kuwa wazi. Katika orodha ya chama cha Jubilee ya mwaka wa 2017, Joyce Amasong ndiye aliyekuwa wa pili baada ya Mwaura na hivyo alionekana kama angechukua nafasi hiyo. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, hata hivyo, amesema suala la usawa wa kijinsia huenda lilichangia uamuzi wa chama.
It's usually a consideration. And who was holding it? It was a man who was holding it. So if we replace with a woman, then we are causing a bit of imbalance because there must be consideration that was made when the list was first made.
Masaibu ya Mwaura yamekuwa yakizidi baada yake kuhamia chama cha UDA kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto.
Ni kijana ambaye pia alianza kurukaruka, na huwezi kuwa mtu wa kurukaruka na unaambiwa wewe tulia hapa.
Leshore amehudumu kama mbunge wa Samburu kati ya mwaka wa 1993 na mwaka wa 2002 kisha kuchaguliwa kama seneta wa Samburu mwaka wa 2013.
Mimi nimeingia Hustler Nation.
Seneta Mwaura alikuwa katika mvutano na chama cha Jubilee kwa muda.
I would like to pass a very strong message for those people who might be going to court that as Samburu, we will fight to the last man to make sure that our senator Leshore retain the seat.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Namna.